No, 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 sweetie. Hapana sweetie, please. Hii vitu umeanza hizi, mimi sitafurahia. Si ni wewe ndio umeposti hizo picha na caption Facebook? Ati hauoni shida yote? Wewe nikuulize, mbona of all the captions, mbona uandike ati mimi na wewe tuko na ukimwi? Ati ndio nisikatiane nje? Nani amekwambia nataka kukatiana nje? Nani amekwambia nataka kukatiana nje? Ah, ah, hapana. Si ungeandika hata kitu ingine mzuri. Eh? Mbona tu umechagua ukimwi peke yake? Unafikiria ukimwi ni kama soda unakunywa tu? Ah, wewe unaniharibia CV. Unaniharibia CV. Kindly please delete hizo vitu kabisa. Ati au delete? Ngoja nikuulize aje sweetie. Nani alikuwa amekwambia mimi nataka kucheat? Si unajua mimi nakupenda. Eh? So ilikuwa ni lazima upost picha yangu na yako alafu uandike caption "We are HIV positive and loving one another." Ati sikupostingi? Sasa ni kupost ya nini? Na unajua tu mimi nakupenda. Si lazima nikupost. No, hapana sweetie, please. Kama unanipenda tu vizuri, delete hiyo picha na hiyo caption. Mimi napenda mapenzi yangu ikuwe chini ya maji. Si unajua upendo iko ndani ya roho, si kwa kuonyesha watu na kuambia ati oh, sijui nakupenda nakupenda. Na nikiwaambia nakupenda na kumbe sikupendi. Ah, ah, sasa okay, mama yangu akiona hiyo aseme ati oh, mwanangu kumbe unakufa sijui nini. Unajua hawezi jua. Ai, hapana, mimi hujanifurahisha. Mimi hebu please just delete that photo and caption. Mapenzi yangu na wewe nataka ikuwe chini ya maji. Hata msho sahii kuna watu washa screenshot hiyo maneno. Mi hata sijui, hata sijisikii kuongelesha. Sasa huyu hataki nikatiane huko nje. Nani alimdanganya ni yeye peke yake?